Kwenye miradi ya maendeleo kwa bandari yetu ya Mtwara kwa sasa hivi tuna mradi mkubwa mmoja ambao unaendelea wa upanuzi wa bandari yetu, ambao mradi huo zimepewa kampuni mbili za Kichina ambazo zinajenga gati hilo lenye urefu wa mita 300 na litakuwa na uwezo wa yadi ya kuhifadhia mizigo wenye square mita 79,000. Kina cha gati hilo litakapomalizika, maji yakiwa yametoka, tunasema at low water tide, EOCD tunasema chart datum itakuwa ni mita 13 wakati maji yametoka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo maboresho haya yataweza kuimarisha bandari ya Mtwara. Gati hilo litakuwa na uwezo pia, strength yake itakuwa meli ambazo zina uwezo wa kubeba tani 65,000. Wakati gati ambalo tulilonalo sasa hivi uwezo wake ni tani 45,000. Ujenzi wa gati hili yote unafanyika kwa kupitia mapato ya ndani ya Tanzania. Na pindi gati hili litakapomalizika, tunategemea tutakwenda kuhudumia zaidi ya tani milioni 2 kwa mwaka. Vile vile tuna ujenzi wa flow meter. Kwa sasa hivi mradi huo unaendelea, utajumuisha ujenzi wa skidi mbili na distribution ile kwenye sehemu tofauti ambazo kuna sehemu za kuhifadhia mafuta. Mradi huu umeanza mwezi Machi mwaka huu 2019 na unatarajiwa kukamilika mwakani mwezi wa 5 mwaka 2020. Pia bandarini hapa tuna ujenzi wa tunasema ni heavy duty paving, tunajenga karibu mita za eneo 25,000 kwa ajili ya kuhifadhia makasha na mizigo mbalimbali ambayo inapita bandarini kwetu. Vile vile bandari ya Mtwara ambayo pia inahudumia bandari za Lindi na Kilwa imeingia mkataba na kampuni ya Hanscom ambayo ni ya Uholanzi kwa kushirikiana na Interconsult pamoja na Bureau of Standard BICO ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kufanya feasibility study ili kuziwezesha bandari za Kilwa, Lindi, Rushungi, tuone nini kinaweza kuimarishwa pale bandari hizi ziweze kuingiza mapato kwa nchi yetu na mamlaka ya bandari Tanzania. Kwa hiyo naiona bandari ya Mtwara inakwenda kubadilika. Mimi kama manager, ndoto zangu ni kuiona bandari ya Mtwara inakwenda kuwa kama bandari ya Singapore, japokuwa ni ndoto, kila mtu ana ndoto, ila matarajio yetu ndio hayo, kuleta ushindani katika ukanda wetu huu wa kusini na kuhudumia wananchi, kutoa ajira na vile vile kufanya uchumi wa ukanda huu wa kusini mwa nchi yetu uwe juu.
Naitwa Ibrahim Jumanne Rusuguma, kaimu mkuu wa idara ya utekelezaji bandari ya Mtwara, na nyuma yangu mnaiona meli ya simenti na kwa jina inaitwa MV Mansur Abed. Imekuja kupakia tani 1000 kwa ajili ya kwenda kisiwa cha Zanzibar. Hizi tani za simenti zinatoka kwenye kiwanda cha Dangote ambacho kipo hapa hapa mkoani kwetu Mtwara, na almost magari yasiyopungua magari 30 yataleta mzigo wa simenti wa tani 1000 ambayo inatakiwa kupakiwa kwenye hii meli. Wito wangu mkubwa kwa wadau, mimi naomba wafanyabiashara wa simenti, baada ya kutumia magari kupeleka simenti Dar es Salaam au kupeleka simenti Msumbiji, watumie bandari ya Mtwara, kwa sababu bandari ya Mtwara ina vifaa vya kutosha kupakia katika meli.